Eneo la Narok. Tunazidi kuomba Mungu aiweke roho yake mahala pema. Tukiangazia taarifa nyingine tulizokuandalia ni kwamba wakazi wa Lodwar kaunti ya Turkana na viunga vyake wanalalamikia joto jingi ambalo limewasababisha kushindwa kutekeleza shughuli zao mchana na kuwalazimisha kulala nje usiku. Idara ya utabiri wa hali ya anga imekiri kwamba eneo hilo linakabiliwa na joto jingi lisilo la kawaida. Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, joto katika eneo hilo hupanda hadi nyuzi joto 42.
Maeneo mengine nchini yanapoanza kupokea mvua, wakulima wakijitayarisha kwa kilimo, hali Turkana haswa katika eneo la Lodwar ni kinyume, kwani ongezeko la joto linazidi kukosesha wakazi amani. Vipimo vya nyuzi joto vimezidi kiwango cha kawaida.
That's why we are seeing temperatures are also rising because of the water vapor is a greenhouse gas. It does not allow the long wave radiation to go to the outer space. That's why temperatures are increasing.
Kwa kipindi cha mwezi mmoja sasa, hali si hali Turkana. Mchana vipimo vya nyuzi joto hupita 40 kila siku.
Kweli jua imekuwa kali, imekuwa kali kabisa. Hata mimi nashangaa kweli jua imekuwaje. Kitambo jua ilikuwa mzuri, sasa jua imekuwa kali kabisa. Sasa kwa siku mimi ninaweza kunya karibu lita 10 kwa siku na siku ijaisha.
Nyakati za usiku nyumba hazilaliki, haswa kwa familia ambazo zina watoto wachanga. Kelvin Wangila na familia yake wanalazimika kulala nje wakati wa usiku, taswira inayoshuhudiwa kwa familia nyingi za Turkana.
Temperature kwa saa hii imeshuti vibaya vibaya sana. Hata mimi sijaiona joto kama hii yenye sisi tunahisi kweli, kwa sababu hata the more tunalala tuna sweat ni kama tumosho tumetoka kuoga saa hizi. Imewaka vibaya sana. Kwa nyumba ilaliki, hata kuku wenyewe ilali.
Idara ya utabiri wa hali ya anga hata hivyo imesema kuwa hali hii itashuhudiwa kwa muda mfupi tu, kisha hali ya kawaida irejelee.
I do urge my community people, those who are looking after the livestock, they carry water and they stay under the shade so that they cannot be affected by these high temperatures that are happening in our county.
Saizi hata watoto kuenda shule wale wanacheza akisahau viatu hapo shida, anakuja blisters kwa mguu. Stress kwa wazazi imekuwa mingi kabisa. Saizi kuna hii vitu ya kujikunakuna, joto imeleta rashes mingi kabisa.
Hali hii inashuhudiwa Turkana siku chache tu baada ya taifa jirani la Sudan kufunga shule zote baada ya watu kufariki kutokana na joto jingi.
Sasa hata sisi hapa tunahofia maybe hiyo joto imeanza kuingia hapa Turkana, kwa sababu joto ya Sudan na Turkana inapelekana kwa karibu. Sasa tunahofia sana